Unachokitarajia?
Mchezo wa sisi na Jashe Bilombe, cha kwanza naomba mashabiki wawepo kwa wingi, kwa sababu bado matokeo sisi tunayo mikononi, na matumaini kabisa ya kupiga Jashe Bilombe kwa dakika 90.
Mashabiki wa Bilombe tu tujazane kwenye uwanja, kombe ni lazima, kombe ni yetu. Abeye wao wameona legio. Wataona legio kabisa.
Bana ba Monale.
Bana wameona legio, ushindi ni lazima kwa Bilombe.
Pia hilo swala lina ukweli ndani yake.
Hamna, ni uongo mtupu.
Kwa bila shaka nakutana na mashabiki wa timu ya Bilombe, mashabiki kindakindaki ambao waga wanaitolea timu yao michango kadha wa kadha, ikiwa ya fedha, ya burudani, ya sauti zile, kuwapatia wachezaji hamasa ndani ya uwanja. Ndo hao hapa nakutana nao. Pamoja ni wachache, lakini vurugu yao si ya kawaida. Vipi?
Poa poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bosi ya Mboka Mokofia.
Abeyo wanasema watawachapa mpaka kusambaratika. Nini unawaambiaje?
Mimi kitu ambacho nitawaambia, poa ni wanaume lakini na ni wachezaji wa mpira. Ila mimi kwa Jashe Bilombe nawapa 100% tuna uwezo wa kuwapiga goli 3 na tutanyangua kombe, kwa sababu sisi hatuna uzoefu wa kuangukia pale finali, ila mimi nina uaminifu na maana ninawashukuru sana na wapa nguvu, lazima tutachukua kombe na ushindi ni wetu, lazima tutachukua kombe kwa ushindi wa bao 2.
Lazima. Hizo bao mbili zitapatikana kipindi cha kwanza au cha pili?
Kipindi cha kwanza tutafunga zote mbili kabisa. Yaani kipindi cha pili tutakuwa tushamaliza mchezo tayari.
Umekubaliana naye?
Nakubaliana naye kabisa. Yeah.
Wanasema kwamba mkifika kwenye mikwaju ya penalty ndo kwa heri hivyo, kwa sababu Deza ni hatari zaidi ya Maguru. Hebu zungumza kidogo.
Amna, mimi nawaamini kabisa timu yangu, naiamini, naishikilia mkono kabisa. Hii kombe ni lazima situchukue.
Ki nyinyi na Young Boys chupu chupu ndo mliponea.
Hamna hawezi kabisa, naikubali sana.
Anaikubali Bilombe.
Yeah.
Lakini mkifika kwenye mikwaju ya penalty unafikiri golikipa wenu atakuwa vizuri kwa kupangua?
Yupo vizuri na namwamini na ni lazima tu tuchukue.
Unaitwa nani wewe?
Robert.
Baba, vipi?
Shwari bro.
Mzima?
Mzima.
Umesikia walichokizungumza?
Yeah.
Una la kuongezea?
Lipo la kuongezea, unajua hapo kwenye mikwaju ya penalty, wao lazima kuna unajua kuna penalty za kupiga nje. Penalty za kupiga nje, ila Desire ajue Bilombe kombe ni lazima. Bilombe ndo ki Madrid kia mkambi.
Wewe unasema penalty zile za kwenda nje ndo ambazo mnazozitegemea zaidi, zile za kushikwa na golikipa hamna kabisa.
Hamna, yani wao tukienda mapenalty watakuwa wanapiga pena nje tu. Hiyo ndio Bilombe watakuwa wanapiga pena nje. Sio Bilombe tukipiga ndani inaingia hiyo. Hiyo ni lazima.
Kwa hiyo golikipa wenu mnamuonaje mkifika kwenye mikwaju ya penalty?
Kwanza goalkeeper wetu ni Stegen. Kwanza tutafika hasa huko kwa penalty. Goalkeeper wetu ni Stegen. Tuko na Kikabwe. Tuko na Kikabwe. Goli mbili ni Kabwe tu.
Na wao wana Pogba kule.
Pogba sio mchezaji bro.
Ni nani?
Pogba sio mchezaji. Kabwe. Unamsikia Kabwe bro?
Namjua.
Kikabwe lazima. Ushindi ni lazima.
Okay, hebu waambie neno moja mashabiki wote wa Bilombe.
Mashabiki wa Bilombe tu tujazane kwenye uwanja, kombe ni lazima, kombe ni yetu. Abeye wao wameona legio. Wataona legio kabisa.
Bana ba Monale.
Bana wameona legio, ushindi ni lazima kwa Bilombe.
Umesikia hiyo? Bana ba Monale. Ndio slogan ambao waga wanatembea nayo hao watu wa Bilombe. Bila shaka unaitwa nani? Robert eti?
Abedi.
Abedi. Okay, bila shaka tukutane pale Young Boys.
Young Boys?
Yeah.
Okay bro.
Simtenda hivyo ulikuwa unajua hata uwanja wewe?
Hapana, ni ele 3.
Huyu yuko wapi huyu?
Ola. Yeah. Baba dirisha ni Young Boys. Haina noma, ni Young Boys. Wameshaniisha.
Okay. Ndio hiyo ni changamoto eh? Ya, asante sana, baadaye bwana Msiku. Wapo sambamba kabisa huko akisema kwamba lazima ushindi achukue, lakini Bilombe si mara nyingi kupoteza kwenye final. Nakuja kwa shabiki mwingine. Habari sasa kiongozi.
Salama salama.
Unaitwa nani?
Mujaski.
Nani?
Mujaski.
Mujaski. Vipi, hebu tuambie kuelekea mchezo wa wenu nyinyi na Bilombe, nini ambacho unachokitarajia?
Mchezo wa sisi na Jashe Bilombe, cha kwanza naomba mashabiki wawepo kwa wingi, kwa sababu bado matokeo sisi tunayo mikononi, na matumaini kabisa ya kupiga Jashe Bilombe kwa dakika 90.
Ilisemekana kwamba baada ya Afrene kubadilisha uwanja kutoa Baba Juma Stadium kuelekea pale Young Boys, mulisusia na kusema kwamba labda mweze mkachomoka. Vipi hilo swala lina ukweli ndani yake?
Hamna, ni uongo mtupu. Sisi hata kama wakitutupa kule kwenye zone ya 14 kule, sisi ushindi ni lazima tu.
Kinachopatia kiburi ya kuzungumza kwamba lazima ubingwa mchukue ni nini?
Tunajidai na tuna nguvu zaidi.
Ni mchezaji yupi ambaye unatamani asikose kwenye mchezo huyu, mchezaji wenu?
Pogba ni kifaa maalum kabisa.
Wape salamu watu wa Bilombe.
Anaweza tu nikawaambia watu wa Bilombe wawepo kwa wingi, kwa maana sisi ushindi tunao mikononi.
Okay, asante. Tuna hebu rejelea tena jina lako.
Mujaski.
Mujaski, kiongozi habari.
Nzuri.
Mzima?
Mzima kabisa.
Hebu toa hicho kilemba bwana. Unaitwa nani?
Naitwa Jean.
Jane. Waambie neno mashabiki wa Abei ambao wana wasiwasi labda.
Hapo hakuna wasiwasi kabisa. Sisi ushindi upo kabisa katika mikono yetu.
Kwa hiyo unataka kuzungumza kwamba lazima ubingwa mchukue.
Kabisa tutachukua.
Lakini rekodi inaonyesha kwamba hamjawahi kuipiga Bilombe kwenye finali.
Hapana kabisa, yani tushawahi kupiga Bilombe kwenye makundi.
Kwenye finali bado.
Bado kabisa.
Fikiri mhezi itapinduka.
Yani lazima kabisa ipinduke, tutachukua kabisa.
Wadhamini wenu mnawaambia kitu gani?
Yani hapa mimi ni lazima tuchukue kabisa, yani kabisa.
Okay, bila shaka mtazamaji, mambo ni mengi sana kutoka kwa mashabiki. Nyuso zao zinaonyesha kweli kweli ubingwa lazima wachukue. Bila shaka nataka niongee na baadhi ya wachezaji nyota wa Abeye pamoja na viongozi, wana lipi la kuzungumza, wana nini ambacho wanaweza ueleza ulimwengu baada ya wao kukutana tena na Bilombe kwenye final. Wametoka mbali sana na hatimaye wamefika kwenye final. Timu nyingi zilikuwepo, lakini wao ndo wamebahatika kukumbana na timu ya Bilombe. Ni nini ambacho watakwenda kukifanya? Ni Jumapili, utakuwa na mimi Charles nikiwa na dunda dunda uwanjani pale kwenye uwanja wa Young Boys. Twende pamoja.
Star TV. Makati bless. Star TV. Star TV. Star TV. Makati bless. Star TV. Star TV. Star TV.
In God we trust.
Makati bless. Star TV.
Star TV.